Na ukiangalia hii mkakati yao ni mikakati ambayo inaenda kunufaisha hawa ndugu zetu maGen Z ambao ni watoto wetu. Kwa hivyo inabidi saa zingine tukiwa tunasikiza haya maneno tuyasikize kwa makini, tusiyasikize kuyasukumia upande wa Raila, oh Raila hivi, Raila huyo mnavyomuona huyo mzee ambaye amefanya nyinyi vijana ndugu zangu hamtafanya maishani mwenu. Mimi naitwa Rao, na hoja ambayo iko hapa si ya Raila, ni hoja ya technocrats ambao waliingizwa ndani ya serikali. Tusizungumzie Raila, tuzungumzie wale walioingizwa ndani ya serikali wataleta manufaa gani katika hii serikali. Na naona hata ndugu zetu maGen Z kidogo, ukisikia vile wanavyoongea wanaitikia, japo shingo upande, kwa kuwa unajua haijafanyika vile walivyokuwa wanataka. Lakini hata bibi yako ukiwa naye ndani ya nyumba, ndugu yangu, sikuingia leo hii anashika mimba, ni pole pole. Hizi sera ambazo zitaundwa pale, hata nafikiri mlisikia au mawaziri walivyokuwa wakiongea wakati wa wakifanywa msasa, walisema vizuri kwamba watakuwa wamepanga mikakati ambayo wanataka wafanye katika hizo wizara zao, na ukiangalia hii mikakati yao ni mikakati ambayo inaenda kunufaisha hawa ndugu zetu maGen Z ambao ni watoto wetu. Kwa hivyo inabidi saa zingine tukiwa tunasikiza haya maneno tuyasikize kwa makini, tusiyasikize kuyasukumia upande wa Raila, oh Raila hivi, Raila huyo mnavyomuona huyo mzee ambaye amefanya nyinyi vijana ndugu zangu hamtafanya maishani mwenu. Lakini tuache hayo, tuzungumzie hawa ambao waliingizwa ndani ya serikali watafanya nini. Kwangu mimi, katika kuingizwa kwa hawa katika serikali na wale ambao wameingizwa, ndugu yetu Joho hapa, kama mlimsikia vile alivyoongea, alisema na digrii ngapi? Mbili, na tayari anataka kwenda kupata PhD Harvard University, which means ako serious na elimu yake. Isitoshe, alitoa mipangilio yake 10 katika hiyo wizara yake ambaye anataka aje afanye kwa manufaa ya hawa vijana hawa. Sisi tunaenda nyumbani bwana. Sasa hiyo manufaa ya hizo ambazo akifanya itakuwa ni kwa manufaa ya vijana ambao hata yeye mwenyewe alisema wataajiriwa ndani ya hizo sehemu 10 hizo ambazo anataka kwenda kutekeleza. Mbadi kama minister wa finance alisema vizuri kwamba kuna upuzi katika ile ofisi. Ofisi ile inasimamiwa na kabila ngapi? Kama mlimsikia vizuri. Na hizi kabila hata sisi sote tunajua hapa. Kwa hivyo alisema ataenda kufanya marekebisho. Atarekebisha vipi? Hawa maGen Z ambao wamesoma vizuri utapata pale nafasi. Sasa kila kitu kinaenda polepole, ndio sababu nikatoa mfano kwamba hata bibi yako ukimuoa nyumbani si leo kesho ana mimba, ni polepole.
Kuna swali mzee?
Nipe swali.
Haya.
Mimi niko na swali moja tu. Nataka yule speaker kwa floor atuelezee Joho amekuwa hapa Mombasa governor kwa miaka 10. Atuelezee project yote ambayo ilifanywa na Joho kwa hiyo miaka 10.
Umeeleza swali mzuri ndugu yangu, na hilo swali umeuliza nitakujibu. Maendeleo ambayo yamefanywa hapa ndani ya Mombasa na Joho, kama Joho amefanya maendeleo mazito sana. Nataka kuwatajia mawili na usinisukume taratibu. Kwanza nenda Coast General Hospital. Nenda Coast General Hospital alafu uone vifaa vya matibabu ambavyo ameleta pale. Katika Kenya mzima inapatikana Kenyatta peke yake na hapa Coast General Hospital. Kama hujui, kaa ukijua. Ukishikwa na huo ugonjwa enda hapa, usiende Nairobi. Hiyo ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, kwa upande wa infrastructure, ya mabarabara, Contribution yake na central government imeonekana, tukaona barabara zimebadilika ndani ya Mombasa.
Mzee, wabunge wamekataa hiyo maneno.
Sasa
Haya, tutulieni, tutulieni.
Tatu, wajua.
Mzee, kabla umalizie, kuna information moja alafu umalizie.
Naomba nikuinform hivi mheshimiwa.
Karibia.
Maendeleo yenye yaliletwa na Joho Mombasa hii ni kuleta wanamuziki hapa wakacheza muziki wakapeleka pesa nje. Hakuna maendeleo. Hakuna ingine.
Haya, malizia mzee.
Namalizia hivi na mengine siwezi kujibu kwa sababu sasa hiyo ni kama starehe ya mtu. Joho amefanya kazi, na kama si kufanya kazi angechaguliwa miaka 10, na alichaguliwa miaka 10 kwa sababu ya uzuri wake. So tusidanganyane hapa, lakini cha muhimu ni kwamba wale matechnocrat ambao waliingizwa ndani ya serikali ya UDA, jamani, tuwape nafasi tuone watafanya vipi, na kama mabadiliko yatafanyika, tushukuru mzee Raila vile alivyofanya. Tusilaumu for the sake of ati bora ulaumu.
Sawa mzee, sawa.
Na kama ni hivyo mnavyosema, ndugu zangu, haya yakifanyika, kwa mfano Wiper, tulikuwa tu hapa watu wa Wiper na kiongozi wetu alikuwa hapa hapa, si angetoa hata kama ni Kibwana, alibembelezwa mara ngapi? Tupatie huyu Kibwana, mzee Kibwana huyu alikuwa gavana wa Makueni, tupatie huyu, tumpe Attorney General, hii nafasi inamngoja hapa. Akakataa. Sasa mlikuwa mnataka Ruto afanye nini? Nataka kuwauliza hilo swali, hata vile Uhuru naye alisema mnataka nifanye nini? Sasa mnataka sasa naye huyo mlikuwa anataka afanye nini? Nafasi ndio hizo. Hii nchi ni yetu, sio nchi ya watu wengine. Mnataka sasa nani aje awajengee nchi kama sio nyinyi wenyewe? Raila alitoa hawa watu kwa sababu Raila was the second in election. Alizidiwa na Ruto na kura 200 ama ni 2,000? 200,000. Alizidiwa na kura 200,000, ni kidogo sana, hiyo ni ya wizi, hata si ya ukweli hiyo. Lakini tuache hayo. Ikifika wakati wa kuhudumia serikali, ako the total right ya kuhudumia hii serikali kama anahitajika, plus wisdom yake katika watu wote ndani ya hii Kenya. Sasa Raila ndio mzee ambaye ana wisdom, hakuna mwingine.